Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi kinachokujia kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili mpaka saa 2:30 na marudio yake kwa siku ya Jumamosi mchana saa 9:30 mpaka saa 10 jioni. Naamini unabarikiwa sana na mfululizo wa vipindi hivi, na kwa mara nyingine nikukaribishe ujumuike pamoja nami katika siku ya leo. Mimi ni Spora Mseli na ninaye mgeni hapa studio, niko naye Sam Malima. Yeye anayo mambo mengi ya kueleza vile ambavyo Bwana amefanya kazi katika maisha yake. Sam, habari wakati huu?
Salama.
Karibu sana na pole kwa majukumu.
Asante.
Naam. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kabla ya kuanza kipindi chetu cha leo, nikukaribishe tuanze kipindi chetu kwa kuomba, ndipo tutaenda kusikia yale ambayo Sam anayo ya kuelezea na kusema kwamba Bwana amemtendea makuu katika maisha yake. Tuombe. Asante Bwana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetulinda katika shughuli zetu na umetupa nafasi tena ya kuonana hapa baada ya kutengana, baada ya tangu kipindi kilichopita. Tunakualika sasa ukaweze kuwa pamoja nasi katika mfululizo wa vipindi hivi ambavyo vinainua mioyo yetu na kutusogeza karibu na msalaba wako. Tunaomba uwe pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho, ndivyo tunavyoomba katika Kristo Yesu. Amen.
Amina.
Naam, karibu Sam kueleza kile ambacho kimejiri na wewe unasema umeuona mkono wa Bwana.
Amina. Nakumbuka ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 6 2014.
Miaka 6 iliyopita sasa tunasema.
Ndio. Nili apply sehemu na hiyo sehemu kweli nilifanikiwa kufanyaje? Kufaulu. Nilipita vizuri, tulifanya watu, tulikuwa watu kama watu 100.
Ulikuwa umeapply kazi.
Ni apply kazi. Tulikuwa watu kama 100 hivi. Na hiyo kazi ilikuwa inahitajika watu 30 tu. Lakini kwa mkono wa Bwana na mimi nilifanyaje? Katika watu 30 na mimi nilikuwemo, nilichaguliwa.
Kutoka kwenye mchujo wa watu 100 mpaka ukaingia hapa.
Ndio. Kwa sababu tulianzia interview, tulianzia wilaya, tukaenda mkoa. Kote nilipita salama. Nakumbuka ilikuwa Jumatano. Narudi nyumbani, tulipata meseji kwamba tumefanyaje?
Umechaguliwa.
Tumechaguliwa. Na nilikuwa na rafiki yangu na yeye naye alichaguliwa. Tukaletwa barua tujiandae. Tukapangiwa tarehe ya kwenda sehemu husika ambayo tumepangiwa tufike. Ilikuwa Jumatano tarehe 15 tulipangiwa tufike uwanja wa Taifa, kila mmoja apelekwe mkoa ambao amepangiwa. Mimi nakumbuka nilipelekwa Dodoma. Nilipangiwa mkoa wa Dodoma niweze kufika. Siku hiyo tupo pale uwanja wa Taifa, magari yanasubiri watu. Na kweli mimi niliondoka nyumbani saa 10.
Maana ulikuwa una hamu kubwa.
Niliwahi sana. Nilikuwa na hamu sana. Kwamba nina hamu sana kupata ile kazi ili iweze kunisaidia mimi na familia yangu. Hiyo siku nilitoka nyumbani saa 10, lakini kabla ya kufika ule muda saa 10 nilijisikia kama tumbo linaniuma. Nilijikaza kwenda nalo hivyo hivyo.
Na kabla ya hapo ilikuwa limeshawahi kuuma huko nyuma.
Hapana. Nilimweleza mjomba wangu ile hali baada ya kuwa hali ilikuwa imefanyaje, imebadilika. Lakini akanisii kwamba twende mjomba, twende.
Maanake maumivu yanazidi kuwa makali.
Tukaondoka nyumbani saa 10 na vitu vyote ambavyo tulikuwa tumeandikiwa kwenda navyo nilijiandaa nikaenda navyo, na nilikuja kununua vitu vingine mnadani. Basi nilienda nalo tumbo hivyo hivyo.
Likiwa linakuuma.
Lilikuwa linaniuma. Sikujua tatizo ni nini. Tumefika pale, tulikuwa tunapangiwa mimi kwa tuondoke muda saa 10. Lakini ile hali ikawa imezidi kwangu.
Kuwa ngumu.
Tumbo kuwa ngumu. Uvumilivu kanishinda. Pale pale nilikuwa nimelala uwanja wa Taifa. Kilichofuata, kwa sababu nilikuwa na anko, ilibidi mjomba anichukue, akaenda kutoa taarifa, huyu mtu anaumwa.
Anauma.
Na mara kwanza kabla ya kufanya kile kitu nilipitia kwenye vipimo vyote. Na kwenye vipimo nilikuwa vizuri.
Ulikuwa mzima kabisa.
Nilikuwa mzima kabisa, sikuwa na tatizo lolote.
Baada ya hapo ilibidi nipelekwe hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali nikahisi ni hali tu ya kawaida.
Maana yake sasa safari ya kwenda kuripoti kazini ikaisha.
Ikawa imeishia pale. Tulitoa taarifa lakini hawakuvumilia wale watu.
Wakasema haitawezekana.
Haitawezekana kwa sababu watu wengi wanahitaji nafasi. Sababu imetokea hivyo haitawezekana tena kukuvumilia. Ilibidi mimi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikapitishwa pale hospitali Lugalo. Nikachukua dawa nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya kwangu. Nakumbuka ilikuwa usiku muda saa 6. Nilikuwa nimelala. Lakini nimelala tumbo linaniuma sana, nafikiria na kazi ambayo nilikuwa nimeipata afu imetokea ghafla ikawa hivyo.
Ghafla imeishia hapo.
Ndio.
Na wala hawakukubali kwamba ukapate matibabu baada ya hapo kwamba urejee kwenye kazi, hawakukubali.
Hawakukubali. Hawakunipatia nafasi. Lakini nililia sana. Nikiwa naumwa. Sema nimefanya kosa gani mimi? Nilirudi nyumbani kwa masikitiko sana. Mjomba wangu alinisihi sana. Baada ile hali usiku hali ikabadilika, nikapelekwa hospitali moja inaitwa Miko saa 6. Nilipofika Miko wakaniweka drip ya maji, akaniwekea na dawa, akanipa na dawa, lakini hali ikawa imebadilika. Wakanitoa, wakanirudisha tena nyumbani. Baada ya kunirudisha nyumbani hali ikawa imebadilika sana.
Yaani kwa hiyo masaa yanavyozidi kwenda hali yako inazidi kuwa mbaya.
Hali inabadilika, ndio. Ilibidi wanipeleke hospitali, kuna hospitali Mbweni ya masista. Kanipeleka Mbweni pale. Nilipofika Mbweni, vipimo walipoingia kwenye vipimo, akasema mtoto ana tatizo kubwa sana. Nikaa niko kwenye chumba nimelala, nasikia madaktari wanaongea, lakini wanaongea kwa huruma sana. Nilikuwa mimi na wanizungumzia mimi.
Na wanakuzungumzia wewe sasa.
Nilikuwa mimi na bibi yangu na mjomba wangu. Wakamshauri mjomba wangu kwamba huyu mtoto ili kupata vipimo vilivyo sahihi ibidi mpeleke TMJ. TMJ na vipimo wanatoa majibu yalipo sahihi kabisa. Wana vipimo ambavyo vipimo vya kisasa. Wakawashauri sana mpelekeni muda huo. Kweli nikachukuliwa muda huo huo nikapelekwa TMJ. TMJ nilipopelekwa wakaniandikia dawa, wakanipa dawa na chakula kwa ajili ya kula kwa muda wa wiki moja. Baada ya kunipatia zile dawa na kunipatia matumizi ya chakula kwa muda wa wiki moja, nikarudi nyumbani na zile dawa za kunituliza nini?
Maumivu.
Maumivu. Baada ya kurudi nyumbani nikaendelea na ile dawa na kufanyaje? Na kula kile chakula ambacho waliniandikia. Walinipatia masharti magumu sana. Waliniambia kwamba kwanza miguu ilianza kuvimba, kufa ganzi, mikono
Kwa maana hiyo kwamba baada ya kuwa sasa umeanza kutumia dawa ndio hali inazidi tena kubadilika.
inazidi kuwa mbaya,
Kwa hiyo miguu ikaanza kufa ganzi.
kufa ganzi, miguu kuvimba, mikono, nikawa kukaa nyumbani. Nimekaa naumwa hivyo, lakini nafikiria kazi, kwa nini imekuwa hivi?
Imekuwaje? Uliumwa hivyo kwa muda gani?
Niliumwa kwa muda, nahisi kwa muda kama wa wiki 3
Hali imeshabadilika kabisa.
imeshabadilika. Baada ya kumaliza wiki moja, ibidi nirudi hospitali TMJ kwa ajili ya kufanya nini? Vipimo. Nikaenda kufanya vipimo pale TMJ, nikagundulika kwenye figo ule uchafu ambao unachujwa kuja kwenye mrija, ili utoke ule uchafu ujitengeneza nini? Mawe. Kuna mambo yamejitengeneza kwenye ile mishipa ile.
Kwenye
Wakasema kwamba hii tatizo tunalitatua vipi?
lazima operation.
Lazima operation. Kaambia operation kwangu haitawezekana. Tukavutana huko na huko.
Sasa wakati huo ulikuwa unaumwa, kwa nini ulikuwa unasema kwamba operation haitawezekana na ndio umeambiwa ni tiba?
Nilikuwa na imani kwamba hii tatizo halijashindikana kutumia dawa. Nilikuwa na imani kwamba kama nitatumia dawa tatizo litaondoka na litaisha kabisa. Na nilijua kabisa nikifanya operation sasa na kubomoa ukuta, sitakuwa imara tena.
Unajua kila mmoja Mungu alivyomuumba na matatizo na mapungufu yake.
Mm.
Kuna wengine ameumbwa lakini anakuja ana figo moja lakini anaishi.
Mm.
Lakini labda na mimi nimeumbwa hivyo, kuja kugundua hii ni changamoto katika maisha, itaisha hii tatizo.
Kwa ukawa una imani tu kwamba inawezekana tu ni changamoto ambayo itaenda itaisha. Mm. Mhm.
Nilijipa imani kabisa kwamba tatizo litaondoka na litaisha.
Mm.
Ilikuwa ngumu kwangu mara ya kwanza kuelewa, lakini ilifikia hatua nikaamini tu kwamba tatizo litaisha.
Mm. Ukaendelea kukubali litaenda litaisha. Mhm. Kwa hiyo ilivyofikia habari ya kuambia ukafanya operation, hali ilikuwaje kwako? Kulikubali, lakini wazazi?
Hapana, nilikataa kabisa.
Mm. Wewe ulikataa kabisa. Mm.
Wazazi walilazimisha sana. Na nakumbuka hiyo siku imetoka gharama ya operation naambiwa ni 800,000.
Mhm.
Tofauti na dawa, kufanya tu operation ni 800,000. Lakini nikajiuliza hiyo 800,000 mimi sina, nitatoa wapi hiyo pesa?
Mm.
Lakini wazazi walisema kwamba lazima tufanye operation, ile 800,000 itapatikana.
Na wakati huo tayari ulikuwa umeshaweka msimamo kwamba hufanyi operation.
Asifanyiwi.
Ilienda hivyo huo mbishano ulienda hivyo kwa muda gani? Na wakati huo hali yako ya kiafya ilikuwaje?
Mbishano ulichukua muda sana.
Mm.
Nakumbuka hiyo siku mpaka ilifika stage sasa mimi nikakubali kulingana na amri sasa wazazi.
Mhm.
Siwezi kupingana sana na wazazi, ilibidi na wenyewe niwaheshimu.
Mm.
Wameshindwa kunisikiliza upande wangu, ilibidi sasa na wenyewe niwaachie upande wao kama wazazi.
Mhm. Ukubali tu sasa basi ngoja nifanyiwe hiyo operation.
Nikubali, ndio.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa Jumatatu.
Mm.
Nimepokea taarifa ya ripoti.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nifanye vipimo vya ripoti nipeleke hospitali ya kwanza ambayo nilifikia.
Mhm.
Sasa akasema hiyo operation atafanyia kule kule TMJ. Unaona? Sasa mimi nikaanza kujiandaa, lakini nikafikiria hichi kitu nitakifanya bila kumshirikisha Mungu.
Kwa hiyo ukaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation. Mm. Mm.
Nikaona ni jambo jema kabisa nimshirikishe Mungu kabla ya yote.
Mm. Mm.
Ndio nikaja hapa kanisani Salasala, nikauliza kanisa la Waadventista Sabato Salasala liko wapi.
Mm. Mm.
Siku nakumbuka mzazi alinikatalia, babu yangu, usiende, sina uwezo wa kutembea, siwezi,
Kwamba usiende kanisani. Mhm. Yaani ulikuwa hali yako ni ngumu sana.
ni mbaya kutembea, nakufa ganzi, hali inabadilika muda wote, masaa yote.
Huwezi kutembea, miguu inauma. Mhm. Mm. Mm.
Ilibidi nikamwambia mimi naenda kanisani kwa Jumamosi.
Mm.
Naenda kanisani.
Mm.
Naenda kanisani. Jumamosi nimeambiwa kwamba namwambia kwamba nakuja kanisani, nimeshaandikisha operation Jumatatu naenda kufanyia operation.
Mm.
Mimi namwambia naenda kanisani. Utaendaje kanisani ukizidiwa, nani atakuhudumia kule?
Mhm.
Kamwambia
Na tayari ameshaona hali yako sio nzuri.
sio nzuri.
Mm.
Alafu mimi nikalazimisha nitaenda mwenyewe, nitarudi mwenyewe.
Mm.
Na kweli
Na mahali hapo nyumbani ni mbali na kanisani.
ni mbali sana.
Mm.
Ilibidi nikamwambia kwamba nipe hela pikipiki, nipande pikipiki nitaenda mwenyewe.
Mm.
Nashukuru Mungu siku hiyo alinipatia pesa.
Alikubali. Mm.
Nikapanda pikipiki nikaja mpaka kanisani, mpaka hapa kanisani Salasala.
Mm.
Siku hiyo nakumbuka ilikuwa siku ya meza Bwana.
Mm.
Nikumbuka ilikuwa siku ya meza Bwana. Nilipofika hapa kanisani tukamaliza ibada, nilimpata Filimoni. Nikasema mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Huyo mwinjilisti Peter Filimoni alishawahi kufika nyumbani na kaiona hali yangu ilivyokuwa.
Mm. Mm. Wakati huo una Mhm.
Alishawahi kunitembelea. Nilitoa taarifa kwa mama yangu anaitwa Rahabu.
Mm. Mhm.
Alikuja kumwambia Peter Filimoni kuna mtu mmoja mbili tatu, akaja kunitembelea paka nyumbani.
Mm. Mhm.
Alipofika nyumbani ndo kanikuta. Ndio mimi nilikuwa namjua sana Peter Filimoni.
Mm.
Nilipofika hapa kanisani nimtafuta Peter Filimoni, nikamweleza nimekuja kufanyia operation. Nilikuja kuombewa ili kwa ajili ya kufanywa operation Jumatatu.
Operation Jumatatu. Mm.
Peter Filimoni akasema ni jambo jema, utavumilia paka muda wa
Baada ya meza ya Bwana.
mada ya Bwana.
Mm.
Nikasema nitavumilia.
Mm.
Kweli kweli. Kweli nikakaa nikavumilia paka meza ya Bwana ikaisha. Nakumbuka tukaenda chumba cha maombezi, kaenda kuombewa. Peter Filimoni akasema tafute watu, watafute watu vijana, siku ya kuja ya operation wawepo kwa ajili ya kufanyaje?
Mm. Ya maombi.
Ya maombi.
Mm.
Niliwaza sana.
Mm.
Tulipomaliza maombi sikurudi nyumbani, nilikaa kanisani.
Mhm.
Nikakutana na mama mmoja simjui na sijawahi kumuona tena.
Mhm.
Yule mama.
Yaani baada ya siku hiyo hujawahi kumuona tena.
Siku hiyo hiyo
Mhm.
yule mama Alinifuata akaniuliza, mwanangu, mbona na umesononeka sana?
Mm.
Shida nini?
Mm.
Ile mama, nilikuwa ni mgumu sana mtu kumweleza matatizo yangu. Nilikuwa ni msiri sana. Sikujua ni kwa nini, mpaka ilifika stage ile mama nikamweleza matatizo yangu yanayonisibu.
Mm.
Nilimueleza mwanzo mpaka mwisho. Yule mama akaniambia kitu kimoja. Nina mwanangu ni daktari, yupo pale Muhimbili na anahusika kitengo cha figo, tatizo ya figo.
Mm. Mhm.
Nikajiuliza imekuwaje?
Mhm.
Mbona kama neema hii?
Mhm.
Tatizo langu linalonisibu mimi, afu kuna mama tena mtoto wake na anashughulika.
Na wewe umeshaambiwa kwamba lazima operation, lakini kumbe mtu mwingine anakuambia inawezekana ukapata msaada ambao sio operation.
Ndio. Ndio.
Mm.
Sasa yule mama baada ya kumueleza akaniambia kwamba nataka ripoti yako ambayo umeandikwa na madaktari kutoka TMJ.
Mm.
Uje nayo Jumatatu. Uje nayo Jumapili, ilikuwa Jumamosi.
Uje nayo kanisani sasa.
Nyumbani kwake akanielekeza.
Okay. Mhm.
Baada ya kunielekeza nikawa mgumu. Yule mama alichukua pikipiki akanifuata nyumbani. Kwa sababu nishamuelekeza nyumbani.
Mhm. Mhm.
Akanipeleka paka kwa mwanae. Kwa mwanae kweli nikamkuta ni daktari, nikampa ripoti akaisoma. Yule mzee
Ni nini kilikuwa kinakupa msukumo huo wa ku
nilikuwa na imani tu kwamba ipo siku nitapona tu, lakini sio kwa kufanya operation.
Mm.
Yule mama, yule baba ilikuwa ngumu.
Mhm.
Nikamchukua yule kaka, nikaenda naye paka nyumbani kwa wazazi, nikamueleza, tukaita kikao pale, tukakaa familia. Babu yangu ilikuwa ngumu kuelewa.
Mm.
Alikataa. Tumeshaandika operation, basi kafanya tu operation.
Mm.
Yule kaka kasitiza kabisa, akasema kwamba kama itashindikana, mimi nitamfanyia mpango nipeleke, nibadilishe faili nipeleke serikalini, kwa sababu iko private, nipeleke serikalini.
Asifanyiwe. Mhm.
Mimi nitalisimamia.
Mhm. Ila asifanyiwe operation.
Asifanyie operation basi, atumie dawa.
Mhm. Huo mvutano uliendaje? Siku ya operation ikafika siku ya Jumatatu.
Ilikuwa Jumapili, ilikuwa ngumu kwangu.
Mhm. Mm.
Tulivutana sana nyumbani.
Mm.
Nikamwambia mimi siendi. Kama nyie mnaenda kufanya operation kafanyeni nyie, lakini mimi siendi kufanya operation.
Mm.
Sikwenda.
Hali ilikuwaje baada ya hapo sasa? Baada ya wewe kuto kwenda kufanya operation, afya yako iliendeleaje?
Kweli afya yangu mimi nilikuwa nimekaa tu ndani hivyo, kuletewa chakula, miguu imevimba, ndio hali yangu ilivyokuwa naishi nayo.
Mm. Mhm. Na yule mtu aliyekuwa ameahidi kukusaidia alifanikiwa kukusaidia?
Ndio alifanikiwa.
Mhm.
Sasa akaniomba ule mzee nimpatie 55,000 tu.
Mm. Huyu aliyekuwa anakusaidia sasa, huyo kijana.
Ndio. Ndio.
Mhm.
Daktari anaitwa James.
Mhm.
Akaniomba 55,000 tu. Nikamwambia mimi 55,000 natoa pesa yangu mwenyewe.
Mm.
Tukampatia yule kijana, lakini kwa mvutano sana.
Mm.
Nashukuru mjomba wangu ndo alisimamia hiyo, lakini babu yangu alikuwa amekataa kabisa.
Mm.
Ndio.
Baada ya hapo hali yako iliendeleaje? Iliimarika au hali sasa ikawa imekuwa tena, kumbuka operation umeshagairi, umeanza kutumia dawa hizo, hali yako ilikuwaje?
Baada ndio. Ndio. Hali yangu wiki ya kwanza nilianza kuona mabadiliko.
Mm. Mhm.
Nilianza kuona mabadiliko makubwa sana. Na huku nilikuwa namtegemea sana Mungu.
Mm. Uliendelea kuendelea kuja kwenye maombi kanisani?
Sikupata nafasi tena ya kuja kwenye maombi kanisani.
Mm.
Nilikuwa sina uwezo kipindi hicho.
Kwa sababu ya maumivu makali.
Maumivu makali, kutembea siwezi.
Mm.
Miguu inakufa ganzi, hali inabadilika muda wote.
Mhm.
Na ndio ilikuwa hali yangu hiyo.
Kwa hiyo baada ya wiki ya kwanza ya kutumia dawa ukaanza kupata nafuu.
Mabadiliko nilikuwa nayaona makubwa sana.
Mm. Mhm.
Nilikuwa natembea mwenyewe.
Wakati mwanzoni hapo ulikuwa umefikia hatua huwezi hata kutembea.
Nilikuwa sitembei. Naletewa chakula.
Mm. Ulidumu hivyo kwa muda gani?
Nilitumia dawa kwa muda wiki mbili.
Mm.
Zile dawa dozi ikawa zimeisha. Na yule mtu alinichukulia tu dawa hospitali akaniletea.
Mm. Baada ya kumalizika hizo dawa hali yako ilikuwaje?
Iliendelea vizuri na ilibadilika.
Mm. Mhm.
Sikusikia maumivu mpaka leo ninavyoishi.
Mhm.
Unavyoniona hivi.
Mm.
Sijawahi kwenda kuhakikisha kujua tatizo, kwenda kuliangalia tatizo langu, je, lishapona kweli, lakini nina imani lishaisha. Sababu kipindi hicho nilikuwa sitembei, miguu ilikuwa kufa ganzi, nilikuwa sifanyi chochote, nilikuwa nafanyiwa chochote ninachokihitaji kufanya, kila kitu.
Amen. Mm. Kila kitu. Ni miaka 6 sasa tunazungumza imepita.
Hiyo 2014, 2014 yote ile nilipitia wakati mgumu sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ulienda kwa kipindi karibu cha mwaka mzima unaugua. Kwa hiyo 2015 umeanza, umeshaanza kupata nafuu.
Sana. 2014 sikupitia wakati mgumu wote. Ilikuwa kama miezi 6 ya kuugua.
Ya kuugua. Kwa kiasi kikubwa.
Kiasi kikubwa
Pengine sasa Sam, baada ya changamoto hiyo ya kuugua kwa muda mrefu ambayo unasema ilikusogeza pia karibu na Mungu, kwa sababu ndipo nyakati ambazo ulimkumbuka Mungu na kukumbuka fursa nyingi za maombi kwake.
sana.
Unadhani kwamba kuna funzo lipi lingine ambalo umejifunza?
Nimejifunza kwamba unapoishi katika dunia hii usijitegemee kama wewe, tegemee Mungu. Kila kitu Mungu ana makusudi yake. Nililaumu sana mwanzoni kwa nini nimekosa hii kazi. Lakini sikujua Mungu alikuwa na makusudi gani kwangu. Sikujua. Kwa sababu baada ya kumaliza tu tatizo, kupita ile tatizo, kweli nilipitia changamoto nyingi sana katika familia. Familia yangu iliona kama mimi sijarudisha kitu chochote kwao. Wamenisomesha lakini
Hujarudisha chochote.
chochote. Yaani nilitumia gharama nyingi sana
Kwenye kuhangaika.
kwenye kuhangaika kusoma. Lakini sasa imefika stage sasa na hiyo wanufaike, lakini najikuta katika matatizo tena ya kunisaidia tena mimi. Ilibidi tena wao niwasaidie tena wanisaidie tena mimi. Wakati mgumu sana.
Imani yako kwa Yesu unaizungumziaje sasa?
Imani yangu kwa Yesu, baada ya kutulia kwa Yesu naona matunda. Sababu baada ya kupata ile tatizo, nihisi ile tatizo lilikuwa ni jaribu kwangu la kunituliza kwa Yesu. Sababu isingekuwa lile, labda mimi singekuwepo hapa. Kwa kweli yani nisingekuwepo hapa.
Kwa nini unasema hivyo?
Lile tatizo yani
Hapo nyuma ulikuwa haujampa Mungu kipaumbele au ni kwa nini?
sana sana, kwa sababu katika familia ambayo nimekulia, kiufupi, si familia ambayo si ya Kiadventista. Baba mama si Mwadventista, alikuwa Mwadventista ni anko. Tena kwa kuniiba.
Kwa hiyo ulivyokuwa umekaa na anko, hapo ndipo ulipopata imani hiyo.
Ndio.
Na hiyo ikakusaidia ni baada ya kuugua pia ukaona kwamba umtafute Mungu zaidi.
Ndio nikimbilia katika kanisa la Adventista Sabato. Na sijawahi kwenda kwenye kanisa tofauti na hili. Ilikuwa haijawahi kutokea kwangu.
Na sisi tunasema Bwana amefanya jambo katika maisha yako.
Amina.
Naam, mara nyingi katika maisha tunapokutana na changamoto hizi huwa tunakuwa na mafungu ya kututia moyo. Pamoja na kwamba unasema ilikuwa ni vigumu sana kuzungumza kwa sababu hapo nyuma hukuwa mtu wa kanisani sana.
Ndio.
Lakini naamini kwenye kumtafuta Mungu, kwenye kuombewa kule, ulikutana na maneno ambayo yalikuwa yakikutia moyo. Pengine unakumbuka mafungu ambayo yamewahi kuwa ni sehemu ya kukutia moyo katika changamoto ambazo kwa umepitia?
Zaburi 16. Nikisoma Zaburi 16 inanitiaga moyo sana. Yaani natamani sana familia yangu.
Unakumbuka maneno yake?
Kila siku mimi nikiomba. Kila siku nikiomba, naiombea familia yangu ili iwe na imani, ifuate imani yangu.
Ambapo baba na mama wenyewe sio wao.
Sio Adventista Sabato. Nakumbuka kwenye familia yetu, ukoo wetu, tuna kanisa la ukoo ambao mtoto akikua anasali pale pale, mchungaji analetwa pale pale. Lakini mimi tu ambao katika familia ile nimekuwa Mwadventista. Changamoto kubwa sana. Na nikiendaga nyumbani pale inakuwa changamoto kubwa sana. Chakula changamoto kubwa. Kupata nafasi changamoto kubwa ya kwenda kanisani. Lakini namshukuru Mungu sana.
Amen.
Ananipigania. Inafika stage mpaka inafika hatua na anasema kwamba huo ni wa upande mmoja. Lakini najitia moyo kwamba ipo siku.
Tafanya jambo kwa ajili yao.
Ndio.
Zaburi 16 mstari wa kwanza inasema, Mungu unihifadhi mimi kwa maana nimekukimbilia wewe.
Ndio, ndio.
Ndilo fungu ambalo linakutia moyo.
Sana.
Mimi ni kushukuru Sam kwa ushuhuda huu wa pekee ambao umeshiriki pamoja nasi. Kiukweli maombi yana nguvu.
Ndio, ndio.
Maombi yana sehemu kubwa sana katika maisha yetu, na sisi tunasema kwamba tunaye Mungu ambaye anatutegemeza na kutusimamia katika changamoto hizo.
Kuna fungu ambalo linasema katika shida yangu nilimuita Bwana naye akanisikia.
Sasa
Kwa hiyo mimi naamini pia kwamba Mungu alikusikia katika shida yako, pamoja na kwamba kwa sababu ya changamoto ya ugonjwa ulipoteza kazi, lakini pia kwa namna hiyo hiyo ulisogezwa karibu na msalaba wa Yesu.
ndio.
Ujumbe wako ni nini sasa kwa kimtazamaji tunapofunga?
Ujumbe wangu kwamba tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Pale unapopitia changamoto ziweke kama fursa kwako. Mtegemee Mungu tu. Mungu ndo anajua.
Amen.
Na mimi nilikuwa nategemea sana ile kazi, lakini sikujua mwisho wangu ingekuwaje. Labda ile kazi ningepoteza imani yangu. Hii kazi ndio imesababisha kuwa na imani. Nahisi
Umeipoteza kazi lakini umeendelea kumshikilia Mungu wako.
sana.
Asante sana Sam, na tunafika mwisho wa kipindi hivyo.
Asante.
Nikualike utusaidie kufunga kipindi chetu kwa ombi, na nimefurahi kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Asante. Mtakatifu wa mtakatifu, Baba uishiye juu mbinguni, tazama Baba, umeweza kutuongoza toka asubuhi mpaka muda huu. Tunasema asante kwa maana ulinzi wako. Tazama Baba, tuko kwenye kipindi cha ushuhuda. Yale yote ambayo nimeyaongea Baba, yaweze kutuongoza katika safari ya kwenda mbinguni. Tutie nguvu katika safari hii Baba. Naikumbuka familia yangu, nazidi kuiombea familia yangu, na imani ipo siku itafuata imani yangu. Waongoze wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, watie nguvu katika maisha yao. Baba, yale yote wanayoyatenda Baba yaweze kutuongoza. Baba, sio kwamba nimewaacha, ili tu Baba, na imani changamoto ambayo wanazipitia na mimi nazozipitia ni fursa kwangu na ni fursa kwao. Tutie nguvu katika imani yetu. Mienendo yangu Baba, kanipatie hekima, kanipatie utii. Tunaomba machache ni katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunafika mwisho katika kipindi chetu cha leo. Nikualike tena kwa mara nyingine katika kipindi kijacho, ambapo naamini mwisho wa kipindi hiki tunapata fursa ya kupata kipindi kingine. Bwana akubariki sana, na umekuwa na Miss Bora Mseli na mgeni wangu amekuwa ni Sam Malima. Naamini umebarikiwa na nikutakia mapumziko mema ya Sabato, na nasema Bwana akubariki.